Wacha Mungu ajue unamtegemea. Wacha Mungu ajue unamwamini. Na usimsaidie Mungu kukua Mungu. Baraza, please stop helping God to be God. God can still be God if he helps you and if he doesn't help you. He was God hata kabla ya wale walikuombea wokovu kuokoka. Ni Mungu ukiokoka, ni Mungu ukakataa kuokoka. Hajapigiwa kura. Nimehurumia Gachagua sana, lakini ukweli ni kwamba hawezi kuimpeach Mungu, hawezi kumchagua Mungu. Ni Mungu tu, ni Mungu. Wacha kumpimia viwango, wacha kumwambia usipofanya hivi hatunaacha kanisa. Akiacha mtu atakaa hapo tena wa maana. Ng'ombe ingine kutoka huko ilikuwa inatumia German messages ikimwambia sijui this is the reason why I'm not coming to church. Nikasema tena ukatuma message nyingine ya ujinga, nitapatia Isigi tena asome kwa madhabahu. Wazee tafadhali, nyinyi umri wenu ni mkubwa kuliko wangu. Experience yenu ya maisha ni kubwa kuliko yangu. Mungu amewatuma hapa, mnishike mkono, msifanye ujinga. Japokuwa mna submit kwangu, wache dunia ishuhudie. The reason apostle amesimama ni kwa sababu ya wanaume hawa wamesimama vizuri, nyumba zao zimesimama vizuri. Tunda linalofanya kazi ndani mwa maisha ya apostle ndio lile liko katika maisha ya Isigi. Mungu hajawatuma mkwe mzigo kwangu. Hii huduma ina neema ya kwenda kwa mataifa, lakini kila wakati tu vita, kila wakati tu nani ameshika microphone, kila wakati tu mnaona alikuwa anaimba hivyo, shochorere mawe embe nawe. Swali uleta mama yako aimbe. Kama anaimba vibaya, wewe chukua microphone uimbe. Hata kama unajua kuimba vizuri, lakini hayo masasio yako hauna neema. Vita viishe, vita viishe.
Ishe.
Chukueni heshima ya baba yenu, chukueni neema ya baba yenu. Baba yenu ni mtoaji, baba yenu ana heshima, baba yenu anapenda watu, baba yenu anaombea watu, baba yenu anaheshimu mke wake, analisha familia yake.
Ndio. Ndio.
Kama unakaa chini ya neema yangu, simama vizuri na nyumba yako, wacha kuaibisha Mungu. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Makasanta.
Wa pili.